Nataka niwaambie watu wetu wa ODM. Niliona jana mkikuwa kwa press conference mkilia, mnasema oh, tunaweza toka tuwache William Ruto sasa, sisi kama hawatatuheshimu. My friend Wanyisu, wacha niwaambie mali mvua ilianza kunyeshea ODM na mukuona. So nataka niwaambie, so wacha niwaambie mali hesabu mlianza kuharibu hata mkilia leo. Nataka niwaambie watu wetu kutoka kwa Ruto itakuwa ni shida tupu, na nyinyi ndio mmeleta hiyo kitu. Sasa hata mkipiga nduru. First thing, wakati Odinga alikufa, mulianza propaganda, Winnie akisema Mombasa that hii mambo ya uhusiano yetu na William Ruto inataka sisi, hata mimi Winnie nikae, kwa sababu ule mtu amepewa saa zingine hata kuwa na capacity ya kunegotiate hiyo kitu vile baba yangu angemanage hii coalition. Nini mulifanya by that time ambayo mnapiga press conference leo? First muliweka bloggers wakaanza kutusi bloggers Wajaluo na wakabila zingine, wakaanza kutusi Winnie. Oh, Winnie hajaolewa, Winnie hajazaa, Winnie sijui nini, Winnie anakuanga na kiburi, Winnie ananga plan, Winnie sijui nini nini. Mkasema Winnie hajaolewa, kwanza aende aolewe. Mkasahau ya kwamba iko watu wameolewa na inyamoko wanatombwa nje. Unaona, na wameolewa. Sasa ile imefika kwa legacy kwa family ya Raila Odinga, mliweka strategy ya ku make sure family ya Raila Odinga imekuwa mbali na ODM. Mkaona mama yake ndiye anaweza kuwa na nguvu ama anaweza kuwa na mtuma. Mkafanya nini? Mkaanza Mama Ida ni mchoyo, Mama Ida jauoro, watu wakuli kwake, huyo mama haheshimu Oburu, Oburu aliheshimu bwana yake miaka yote, sasa ni wakati yake ya kuheshimu Oburu. Mkampiga, mkaongea mambo chafu yote kuhusu familia ya Raila, kuweka familia ya Raila Odinga ikuwe mbali na party. Mkasahau ya kwamba majority ya wana ODM wale Raila Odinga amesaidia ni wengi sana. Lakini yeye wakati alikufa ikakuwa kwa Raila Odinga familia yake naye isiende mbele, isimame. Familia ya Raila Odinga wangeona mbele. Juu bwana ya Raila Odinga mtoto wake alikuwa Winnie, bibi yake ilikuwa Mama Ida, ambayo bwana yake akishamzunguka nje alikuwa anarudi kwa nyumba, angewaambia nini inafanyika na agreement yake na Ruto ni nini. Yeye ndiye angeambia mtoto wake agreement yangu, mtoto wangu, agreement yangu na William Ruto iko hivi na hivi. Nyinyi mlikataa, mkaanza kuongea mambo hiyo wakati mnashinda juu ya hewa, mko kwa chopa, mko kwa chopa, mko kwa chopa. Since Raila Odinga kufe, mujawahi weka hata meeting ya Men in Black. Hamjui walienda wapi. Hamujaweka meeting ya wale soldiers wa Raila Odinga, MDD, wanabunge wale walikuwa na support Raila, wale watu local nini, wale walikuwa na support Raila, voices ambao Raila Odinga alikuwa anatumia yote mlisahau. Mkasema nyinyi ndio mnafuatwa, muwekewe mawe, muwekewe block. Sasa imefika mahali mnataka kuwekewa tire mchomwe. Sasa mnatupigia nduru eti yo sisi tutatoka, eo Ruto anataka kuredi kwa territory yetu. Iko watu walisajua wenu UDA kitambo, kwa sababu nyinyi muambiwi. Nyinyi mnajua, nyinyi muambiwi, nyinyi ni wakubwa, nyinyi ni magovernors, nyinyi ni senators, nyinyi ni MP, hata ma MCAs ambayo walichaguliwa kutoka Siaya, Nairobi hapa wapi, Migori, Homa Bay, hawajai meet Ruto. Nyinyi ndio mlikuwa mna meet Ruto pekee yenu. Hao ni elected MCAs, hawajawahi. Mnataka nyinyi niwaambie. So, sasa hivi mnataka kurudi mnalia. Mali mlifanya blunder kudharau family ya Raila Odinga, wakakaa mbali na party. Wakasema wacha sasa nyinyi mfanye vile mnataka. Sasa hapo ndio mvua ilianza kunyeshea nyinyi, na haijanyesha bado, itanyesha ile serious, inaenda kuwapiga ile serious. Sasa nataka niwaambie, first, Ruto sa red Nyanza. Ruto sasa hawahitaji nyinyi kupata kura ya Wajaluo. Although sasa strategy Ruto ako nayo ni kuweka hao Wajaluo wakuwe na morali ya kumvote 2027, lakini anaweza pata vote without nyinyi. Sasa Ruto anaweza pata vote without nyinyi. Sasa mkilia hata zoning Ruto, in fact Ruto sasa hawahitaji nyinyi. Nyinyi ndio mnahitaji Ruto. Aya, hii raia yote walisanyamaza. Unaona? Na the same same huyo Ruto, si Ruto si mjinga. Ruto ashajua vizuri Kwa hii group ya kina Babu ambao wanasumbua, wanashinda na press conference na jina ya Raymond Omolo, we iko majority yenyu hapo. Kwa hiyo hao Wajaluo wetu wa Nyanza, wale leadership ya ODM bado ndio wanapea wakina Babu fitina ili wapige Raymond Omolo na wapige serikali ya Ruto, na the same time pesa ya Ruto ndio mnachukua kutoka State House. Nyinyi mnafikiri Ruto ni mjinga? Mlisukuma family ya Raila Odinga nje, then tena mnataka kusukuma Ruto kiujinga. Nyinyi iko vitu muoni. Ile masomo mnasoma, hiyo kitabu mnasoma ndio Ruto alisoma since 1992. Unaona? Hiyo kitabu mnataka kusomea Ruto leo ndiye alisoma huko nyuma. Mtu angeweza Ruto ni Raila Odinga. Mtu angeweza Ruto ni mungeweka Winnie ama Mama Ida, wangekuwa na ile hii ni family ya Raila Odinga, hatuwezi ingia. Hao watu wote ambao wako hapo Ruto anajua vizuri hao hakuna family ambao wanaweza wa threaten nayo. Unaona? So strategy ya kwanza nyinyi kuweka Winnie na kuweka kina Mama Ida nje ya hiyo party inamaanisha mliweka section na majority ya wale walikuwa johera Raila, wale walikuwa wanapenda Raila kabisa kama sisi, mlishatutupa tukakuwa nje. So sisi tunawasupport juu tu support akina Babu, unaona?